Hallelujah! Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Jesus Christ, Jehovah Shammah. Hallelujah. God is good. Victory, victory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Victory, victory, hallelujah. Jesus conquered the devil. Mata, mata. Yesu. Ribo sakara. Rema shakara masaka. Tukiwa tunalimalizia somo la mikononi mwa mfinyanzi, itakuwa ni utamaduni wa Roho Mtakatifu kwenye huduma yetu. Kila tunapomalizia somo atakuwa anatujaza nguvu za utendaji. Kwa hiyo andaa moyo wako leo, mwambie Yesu, na utifua moyo wangu uwe wazi mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Andika mikononi mwa mfinyanzi, nguvu za Mungu ndani mwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe sana siku ya leo mtu wa Mungu kwenye maombi ya hizi siku tatu. Yatakuwa ni maombi yaliyojaa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Yatakuwa ni maombi yaliyojaa urejesho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unaandika, andika 3 days of restoration. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwenye maombi ya siku tatu ambayo yamejaa urejesho, na maombi yako yote utamwambia Mungu juu ya kitu chochote ambacho uliwahi kukiexperience kwa Mungu, juu ya kitu chochote ambacho kiliwahi kupotea na sasa tunataka kirejee. Anasema kwenye Amos 9:11, nitainua tena maskani ya Daudi iliyodondoka na kuziba mahali palipobomoka na kuzijenga kuta zake kama siku za kale. Mungu akajenge kuta za maisha yako, za uchumi wako, za ndoa yako, za kila kitu ambacho alikupa kwa uhalali, ili kusudi lake litimie. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, upo kwenye hicho kiti kwa sababu ya mwili wa Kristo duniani. Kusudi lililokufanya uwepo hapo, hata kama wewe ni mfanyabiashara, huna madhabahu, huna kanisa, upo mahali hapo kwa sababu ya the body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwa sababu ya mwili wa Kristo duniani, na Mungu anataka huo mwili usitukanwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili wa Kristo utaendelea kutukanwa kama kanisa litakuwa halina nguvu, kama waamini hawatakuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waamini wanakuwa na nguvu za Mungu kupitia maarifa wanayojua kuhusu Mungu. Amina. Kila maarifa mapya unayojua kuhusu Mungu ndiyo yanazaa nguvu za Mungu. Natamani ukafungua moyo wako ukaweka wazi, maana leo Roho Mtakatifu atatembea kupita kiasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwambie, ningali nafundishwa, ninaomba ukaanze kunihudumia. Natamani hata tusipoomba baada ya ibada ukaondoke umejaa nguvu, kanisa lisitukanwe, watakatifu wasitukanwe, Ukristo usitukanwe. Ukristo unatukanwa kwa sababu gani? Tunamkiri Kristo, lakini maisha yetu yanamkiri shetani. Uhalisia wetu unamkiri shetani, uchumi wetu unamkiri adui. Adui anachotaka kukufanya maskini sio ili uwe maskini, yeye afurahii umaskini. Ndio maana kuna watu wengine anawafanya matajiri, anakufanya maskini ili ugombane na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona adui anamfanya mtu aumwe kama ambavyo alimfanya Ayubu, alikuwa anapambana na Ayubu ili Ayubu amkufuru Mungu. Dhumuni ni kumkufuru Mungu ili aikose mbingu. Kwa hiyo anapopigana na mtu sio kwa sababu anataka tu yule mtu akose pesa, anataka yule mtu amkose Mungu. Kwa hiyo unapoangalia poverty kwamba end product yake itakuwa ni hell. Bwana Yesu asifiwe. Anataka ugombane, anaachilia roho ya blasphemy. Bwana Yesu asifiwe. Ili umkufuru Mungu. Hautaiangalia poverty kama poverty, utaiangalia poverty kama hell. Utaiangalia poverty kama jehanamu, na utapigana nayo mpaka dakika ya mwisho. Mungu akakusaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nguvu zinazoachiliwa leo zikakupe uchumi imara. Ribo shaka mando robosia. Yes, hizi ya Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Namuona Roho Mtakatifu anatembea na watu mpaka kwenye uchumi wao. Kuna watu utawapa 10,000 tu tu, na baada ya kuwapa hivyo hawatafilisika milele. Why? Because even your money has power. Everything about you represents the power of the Holy Spirit. Nguo zako zina nguvu za Mungu. Watu watakapochukua nguo yako, watakapochukua kitu chako, wamechukua sehemu ya Mungu wako.
Anamwambia Naomi, nitaenda pamoja na wewe na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mwisho wako utakuwa mwisho wangu. Pasipo kujua amejiingiza kwenye mstari wa Kristo. Anamwambia Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Yamkini ulielekezwa tu Yadah na mtu ama umesindikizwa, unasema twende tukasikie hilo neno. Nakwambia Kadosh, Mungu wa Israeli atakuwa Mungu wako, akawe Mungu wako, ukaingizwe katika ndugu za Kristo Yesu na kutamkia mtakatifu. Naliona anga liko wazi, naiona Biblia inawaka sana, inashuka, alafu naona kuna utosi wa watu kama watatu huko wazi. Mungu ananiambia injili yao itakuwa sio injili ya kawaida, maisha yao hayatakuwa maisha ya kawaida, uchumi wao hautakuwa uchumi wa kawaida. Rika rama sika rama rika shika rama rikisaya riko shikilia. Hatua watakapokanyaga, watakapokuwa wanaingia wanatoka, it will be the representation of the Holy Spirit. Nguvu za Mungu zitakazoongozana nao hazitakuwa za kawaida. Utukufu wa mwisho uko hapa, na Mungu ananiambia leo ni siku ya restoration. Kuna watu walikuwa wanaona mpaka miisho ya dunia kabla hawajajua kama wana hayo macho, adui akakwapua. Na Mungu ananiambia nataka hayo macho ili nikalikusanye kanisa langu, ninataka ili kanisa lisitukanwe. Kuna watu wanakuita mlokole sio kwa sababu wanapenda wokovu wako, kwa sababu wanakufanyia mokari, wanakufanyia dhihaka kwamba umeokoka wewe huna mchumba, tuone basi kama unaiweza kodi, taendelea kuishi chumba kimoja. Mtakatifu, kipindi hichi tunachokwenda, Mungu hataendelea kutukanwa. Kabla ya unyakuo, Mungu hataendelea kutukanwa. Nawaambia Mungu ni mshindi, hata kama vita vimekuwa vigumu vipi, watu wamemtukana Mungu, watu wameangalia kuingia kwako na kutoka kwako, na leo ananiambia Yesu apewe sifa. Usiwe na Ukristo wa nyakati, usiwe na Ukristo wa vicheko. Ukristo wa vicheko ukoje? Kipindi mambo yakiwa sawa ndio Mungu unamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi mambo yakianza kwenda vibaya ndio unaanza unauacha na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukristo wa hivyo hauna tofauti na yule ambaye anaenda na Mungu wakati wa shida, alafu akipata anaondoka. Kilichofanyika pale kwako kimegeuka hivi. Bwana Yesu asifiwe. You worship when it is necessary. When it is unnecessary you don't worship. Tuna watu ambao wanamtafuta Mungu wakati mambo yanawezekana, wakati kila wanapokanyaga wanaona panaenda. Lakini watakatifu, Mungu yuko hivi. Kuna kipindi analeta lack, analeta kupungukiwa ili akupate. Wengi fuatilia, mmeletwa mbele za Mungu wakati wa kupungukiwa. Na ndio maana Paulo anasema najua kupungukiwa, najua kuzidishiwa. Maana wakati wa kupungukiwa aliutafuta uwepo, wakati wa upofu wake alifunga. Paulo had no sight for 72 hours. Anamtafuta Mungu. Biblia inasema akadhoofu, akashindwa na kula, akakosa na amani. Akumbe kuna mtu wakati Paulo anaomba anamuona Paulo. Na Anania anaambiwa nenda kamwekee mikono, maana wakati anaomba amekuona unamwekea mikono. Kuna mtu anaonyeshwa maisha yako wakati unaomba. Kuna mtu anaonyeshwa maisha yako, anaambiwa kutana na fulani. Kuna mtu unamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. I am telling you this is true. Mungu ananiambia kuna watu wako hapa na kuna watu wako huko kwingine, hamjuani, lakini you are looking for each other physically kwa sababu ya connection yenu spiritually. Connection yenu ya kiroho ndio inawafanya mtafutane. Kuna mtu ana kila resource kasoro watu waaminifu. Anasema naumia sana hapa, tungepata mtu wa maana ningemwachia kila kitu, lakini hao vijana siku hizi hawaeleweki. Utamwamini mtu leo, kesho atakufanyia madudu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimeacha kukaa na vijana, lakini kumbe kuna kijana mmoja anamwambia Mungu nichochee, nisaidie niwe mwaminifu, niongoze Bwana. You are the person that he is looking for. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta watakatifu, tunaenda kuomba restoration ya vibali isiyokuwa ya kawaida. Siku hizi tatu tutaomba vibali isiyokuwa ya kawaida. Amina. Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18 nasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa mtaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfanano huo huo toka utukufu hata
Utukufu umeumbwa ili kuongezeka, sio kupungua. Utukufu wa Mungu unatakiwa uwe unasonga mbele, sio kupungua. Kutoka utukufu mpaka utukufu, sio kunarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, formula ya utukufu ni maombi ya toba. Amina. Ili utembee na utukufu, uwe na maombi ya toba, uwe na maisha ya toba, ili hatua zako ziwe zina utukufu. Hauwezi kujua kuna wapi uliwahi kwenda ambapo palikuwa kinyume na makusudi ya Mungu. Ulipofika palipokuwa kinyume na makusudi ya Mungu, miguu ikafungika pale, lazima uwe na toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi ana acknowledge kwamba dhambi yangu inatokana na ubinadamu wangu. Kwa hiyo anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake nini? Kila kinachonihusu kinahitaji toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ardhi unayotaka kuimiliki lazima kuiombea toba. Eneo ambalo una seto ambalo linakuletea kipato lazima anga lake liombewe toba. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo ambapo utaona ukitoka utukufu mpaka utukufu. Utukufu wa Mungu haumkalii mtu asiye na moyo wa toba. Utukufu wa Mungu haukai kwenye hii veso ambayo imeshawahi kubeba dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Grace ya Mungu iko hivi watakatifu. Grace inaweza ikamiminwa 20%, alafu dhambi inayokusumbua ni 40%. Lazima itaendelea kukushinda. Kwa hiyo kuna sehemu utakuwa unavuka na utakuwa na acknowledge it's by the grace of God nimevuka. Nimevuka kwa neema, lakini hiyo neema haijakutosha kuacha zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema, na ndio maana unaweza ukavuka kwenye neema kwenye baadhi ya vitu, lakini kuna sehemu kuna mkwamo. Sasa ili uvuke kwenye zinaa hiyo, lazima grace ulionayo ipite kiwango cha uzinzi ama kiwango cha dhambi iliyo ndani. Kwa hiyo kama it's 40% uzinzi, lazima grace ifike 50%. Ile aji inapokuja inakupeleka inakupeleka, lakini haikuongozi mpaka kuitenda, kwa sababu grace imezidi power of sin. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Popote unapopaona unapashindwa panahitaji neema, na ndio maana Kristo alikuja akaitwa mjumbe wa neema. Una mdomo ambao umekushinda mpaka huo mdomo umekuwa ni habari, tunajua kabisa kwamba mdomo mimi unanishindaga. Huo mdomo unahitaji neema. Ifike hatua umwambie Kristo, mazoea haya nataka niaache kwa neema. Kwa hiyo ukiomba unaomba, naomba grace inayozidi kiwango changu cha kukera watu kupitia huu mdomo. Ghafla unashangaa ule mdomo unaanza kuwa na speed governor. Bwana Yesu asifiwe. Ule mdomo kwa sababu gani? Biblia inasema uniombe nami nitakupa. Amina. Nitakupa mataifa. Kama anaweza kukupa mataifa, anaweza kukuzidishia neema kwenye udhaifu wako. Amina. Watakatifu, napoongelea nguvu za Mungu leo, kiangalia kitu kinaitwa grace. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wamezidi nguvu mpaka wanakusanyikiwa sana, ni kwa sababu kiwango cha neema kwao kilikuwa kikubwa. Akikuangalia udhaifu, akikuangalia kabila walilotokea, akikuangalia background zao, akikuangalia qualification ya elimu zao, wafuatilia, anakuambia mimi sikuendaga Bible school, lakini unashangaa mbona anafundisha kama ni mwalimu wa Bible school. Ni kwa sababu gani? Neema ilipomloketa haikuangalia background yake kama alisoma au hakusoma. Amina. Neema ilipomfuata, na neema inachochewa na bidii yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bidii yako ya kutenda ile ndogo ambayo umepewa. Biblia inasema yoyote aliye mwaminifu kwenye kidogo atapewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote aliye mwaminifu kwenye kidogo. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu kwenye neema ya 50% utaongezewa 80 baadaye, lakini lazima uwe mwaminifu kwanza. Kwa hiyo neema yako inataka utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Warumi 5 mstari wa 20. Popote ambapo adui anaonyesha kuweka mizizi ya dhambi, Mungu alishatangulia kuweka misingi ya neema na haki. Amina. Kwa hiyo ukisema hii sehemu ya wachawi, hii sehemu wachawi ni wengi, no, ujue alichofanya shetani hapo ni kuweka tu mizizi. Amesimika mizizi, lakini chini ya mizizi kuna foundation za neema. Ndio maana ya hilo andiko linasemaje? Linasema dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Hapa Dar es Salaam ambapo wanasema ushoga ni mwingi, usagaji ni mwingi, ndio hapa hapa Mungu amezidisha neema. Hapa hapa watu ambapo wanasema kwa sababu tumezungukwa na bahari, kwa hiyo nusu ni bahari, marine spirit, na nusu ni mkoa wa Pwani ambao una uchawi sana. Kwa hiyo ni kama Dar es Salaam ni kisiwa kimezungukwa na uovu mwingi sana. Ukifika huku unakutana na nguvu za giza nyingi sana. Ukifika huku unakutana na marine spirit nyingi sana. Hapo katikati Mungu ameweka neema kubwa sana.
Kwa hiyo ndani ya mji wetu kuna neema kubwa sana. Ndani ya familia unayoona dhambi imezidi, kuna neema kubwa kwenye maisha yako ya kuiondoa hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kuiondoa hiyo dhambi inaondoka kupitia nguvu zinazotenda kazi ndani yako. Biblia inasema kwa kadiri ya nguvu zinazotenda kazi ndani yako. Nataka nikuhakikishie mtakatifu, hizi siku tatu zitakuwa ni siku za dimensions za nguvu zilizokuwa za kawaida. Kuna vitu tuta practice hapa hapa live. Bwana Yesu apewe sifa. Tuta practice hapa hapa na Mungu atatenda hapa hapa. Utaenda nyumbani utavipractice kwa jina la Yesu. Hallelujah. God is good. Nisomee msomaji wangu.
Warumi 5 mstari wa 20 inasema, lakini sheria iliingia ili kosa lile lile kubwa kubwa sana. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi.
Pigia mstari hapo, dhambi ilipozidi. Dhambi ilipozidi, neema ilikuwa nyingi zaidi. Popote ambapo kwenye maisha yako unaposema it is too much, too much of what? Too much of pain. Unaposema it is too much of pain, already it is too much of grace. Kwenye hilo hilo eneo Mungu ameshaachilia grace, lakini anachotaka we locate through knowledge. Amina. Uilocate hiyo grace ilipowekwa. Grace ukiona biashara yako inakuwa ngumu sana, ni kwa sababu ndani ya hiyo hiyo biashara kuna neema kubwa sana ya Mungu. Kuna mlango Mungu anataka wafungulie wengine kupitia hiyo biashara. Kwa hiyo kwa kadiri ambapo ugumu unazidi kuwa mwingi, maana yake kuna sehemu kuna mlango wa neema. Na mlango wa neema hauwezi ukaonekana na mdhaifu, lazima mwenye nguvu, na mwenye nguvu aachiliage, mwenye nguvu anang'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Anajua there must be something somewhere. Siwezi nikawa nimepata tu idea ya kuleta duka Kariakoo. No, it is a very dark place, lakini wewe utakuwa source of light. Bwana Yesu asifiwe. Nuru iko hivi watakatifu, hichi chumba chote kikiwa giza, tukiwasha mshumaa mmoja tunaweza tukaonana sura hadi mwisho watu watatu. Amina. Kwa hiyo tunahitaji nuru zaidi ili chumba chote kiwake. Ndio maana unaona kuna taa nyingi. Lakini hizi pia hazijatosha. Tunaweza tukafunga taa mpaka humu ndani hata saa 7 usiku ukawa una uwezo wa kuokota hata kitu kidogo sana kichopo chini. Nuru inaongezeka kupitia maarifa. Amina. Kiwango cha nuru kinachotembea na mtakatifu kinaongezeka kupitia mambo anayojua. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na kiwango cha 5% cha maarifa, nuru yako itakuwa kiwango cha 5%, ndio maana yake. Kwa hiyo unapozidisha kiwango cha maarifa unayojua kuhusu Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kumuhusu Mungu, ndivyo hivyo hivyo ambapo unaona kiwango chako cha nuru kinaongezeka na ndivyo unavyoangaza. Kwa nini naongea hivi? Kuna watu familia zao ni kama chumba chenye giza na wao wamekuwa kama mshumaa. Ni wakati wa wewe kuwa kama taa inayotosha chumba kizima. Taa inayotosha chumba kizima inaitwa knowledge. Biblia inasema inuka uangaze, maana nuru yako imekujia. Inuka uangaze, Isaya 60 mstari wa kwanza. Maana yake nini? Inuka kwa yale unayoyajua, kwa sababu ya unayoyajua ndio unaenda kuwavusha wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya maombi ukiomba Mungu aweze akatulia kwenye kiti cha enzi, lazima aingie kwenye utekelezaji. Nadhani mmeshasikia kuna habari za uongo za kusema nilimbananisha Mungu. Huwezi kumbananisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimweka Mungu katika kizimba nikamwambia Bwana, hapa leo utoki mpaka utakaponijibu. Kweli akanijibu. No, what answered you was nature. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawekwi kwenye kizimba. Mungu anakuwa attracted na knowledge. Anasema kama ambavyo hamjui mifupa inavyoundwa kwenye tumbo la mjamzito, ndivyo ambavyo hamjui njia zangu. Wasiojua njia za Mungu hawezi wakamweka kizimbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kiwango chako cha maarifa kinaweza kikakuepusha pia na maneno ya kukufuru. Lazima kanisa la siku za mwisho litembee na nguvu za Mungu, maana the world we are approaching wants evidence. Watakatifu, kwa kuokoka kwako watu wanataka evidence. Usione tu maisha yako hivyo. Nataka nikwambie, katikati ya marafiki zako 10 kuna 6 ambao walishawahi kuokokaga na hawajawahi kukwambia kabisa. Amina. Walishawahi kuwa dedicated kwa Mungu, maisha yakawafanya kitu kibaya, alafu wakarudi nyuma. Sasa wanakuangalia wewe unavyoenda kuishia kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Only the power of God will keep your consistency. Nguvu za Mungu zitakufanya udumu pale, nguvu za Mungu zitakufanya uvuke pale, na nguvu za Mungu zitakufanya uwavute pale walipo waje kwako.
Yes.
Amina mtakatifu. Ukiona umeokoka miaka 2 haujawahi kumvuta mtu kwa Kristo, maana yake nguvu iliyo ndani yako inakutosha mwenyewe, haijatosha kumvuta mtu mwingine kwa Kristo. Nguvu zikizidi ndani yako, evidence zako zinakuwa wazi sana. Amina. Evidence zako zinakuwa wazi, watu hawawezi wakayapinga matokeo yako, maana kuna watu walikuwa na nguvu mpaka matokeo yao yalikuwa yanaongea. Mafarisayo wakamuuliza yule aliyepona, wakamwambia nani kakuponya? Akasema hawa niliosimama nao. Wakasema no, tukiwauliza hao watazidi kumpreach Yesu. Wakasema kawatafute wazazi wa huyu mtu. Wakaenda kutafuta wazazi wa yule mtu, wakaulizwa nani kamponya mwanenu, alikuwa kweli kilema maisha yote? Wazazi wana akili wakamwambia mwanetu mkubwa ana miaka 40 plus, muulizeni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Muulizeni mwenyewe, lakini sisi tunathibitisha tulimzaa kilema. Petro atazuiwaje kuhubiri na nguvu hiyo na matokeo hayo makubwa? Utazuiwaje kuhubiri mtakatifu ikiwa mtaani kwako zaidi ya makahaba watano wameokoka? Utazuiwaje katika wokovu wako? Watu watakupingaje wakati matokeo yako yanajionyesha nje? It's true you prayed, it's true you fasted. Ulionyesha CV yako mbele za Mungu na Mungu akakujibu akakupa kazi. Ukawaambia watu nimepata kazi World Bank kwa sababu Mungu ameniingiza pale. Nimepata kazi UN kwa sababu Mungu ameniingiza pale. Na kila wanachokuuliza wanasema imetokeaje haraka haraka? Unaambia it is by the grace. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, kama challenge hili tukifika kuomba ukaombe kweli kweli. Kama kila kitu kwenye maisha yako kinaweza kuelezeka, bado hujakutana na grace. Bwana Yesu asifiwe. Kama kila kitu kina maelezo, jinsi ulivyovuka degree kama ina maelezo, jinsi ulivyopata masters yako kama ina maelezo, kama toka umezaliwa mpaka leo everything can be explained, you have not met that grace that you're going to meet today. Mungu akaiachilia hiyo neema juu yako leo, ifike hatua mpaka watu waseme lakini hizi imani zenu za saizi hatujui. Wanasema vile kwa sababu gani? Umekutana na grace imesababisha spidi. Nilikwambia kuna neema ilishuka juu ya Eliya, akapita farasi wa Ahabu mbio. Yeye akatangulia kwa mguu, farasi wanafata nyuma, wanaikimbia mvua. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo neema ikaachiliwe juu ya maisha yako, lakini grace starts with submission. Lazima ujisubmit somewhere, umwambie Mungu, I have come to the end of myself. Wengi tumeshindwa kutembea na dimension fulani za grace kwa sababu gani? Kwa sababu bado we are struggling to show that we can do it. Bado tuna struggle kujionyesha kwamba tunaweza. Kwa hiyo mpaka ikifika hatua tukamwambia tumefikia mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Inafika hatua mpaka unaogopa umri unaoenda kutimiza mwakani. Unamwambia Mungu, nimefikia mwisho, ninaomba unisaidie, neema yako pekee ndio inaweza kunisaidia, ninaomba ukasimame na mimi. Na pale ndo anaachilia ile grace ya 1 year, 10 years in 1 year. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia ile miaka 10. Na kiongea hichi kitu nakiona tena kwa mtu. Namuona mtu anachukuliwa package yake ya miaka 10 inaingizwa ndani ya mwaka mmoja. Huo mwaka you will hardly sleep. Usingizi utakuwa ni kidogo, ni kujiegesha tu hivi, kwa sababu Mungu anakutazamia. Ukipewa matokeo ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja, maana yake watu waliotakiwa kuwaokoa na jehanamu kwa miaka 10 unawaokoa kwa mwaka mmoja. Mikutano ya kweli utakayoifinance. Kuna mingine hautaenda, lakini utamwambia mwalimu, hii hapa fedha, ninaomba uende, matenti na kila kitu itakuwa juu yangu. Watu wanaenda wanaokoka, watu wanapona because of how you financed. Na hiyo ndio neema ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja ikaachiwe juu ya huyo mtu kwa damu ya Yesu. Natamka hiyo neema ikaachiwe juu ya huyo mtu kwa damu ya Yesu. Kuna watu watapewa aina ya maombi ambapo wakiomba giza litakuwa halina namna, lazima litawanyike. Nasikia hizo ndimi zinashuka straight mpaka ndani. Mungu ananiambia I am raising prayer warriors ambao wataomba kwa ajili ya huduma zilizopo katika Tanzania, na manabii wa kweli Tanzania watainuka kwa nguvu kubwa. Rimashakarabosiki rimashakarabosia. We need rich people to rise in Tanzania ambao watatembea na Mungu miaka yote, hawata compromise. Kuna watu wakishapata fedha, yoyote ambaye anaweza kufanya muujiza anakuwa ni Mungu wao au Mungu hawataki. Kwa hiyo ili kukuandaa kuwa yule mtu ambaye anazijua nguvu za Mungu, lazima we mwenyewe uzame ndani ya nguvu za Mungu. Yesu aliwahi kuwauliza mitume, nyinyi mnaweza kubatizwa ubatizo nitakaobatizwa mimi? Kuna neno mmelitamka la ajabu, mmesema eti mnataka mkae kuume kwangu na kushoto kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka mkae kwa namna gani? Maana yake mnataka ubatizo wangu. Yesu alibatizwa kwa nini? Yesu alibatizwa kwa damu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo wa mateso wa kifo chake. Alibatizwa kwa maji, akabatizwa kwa moto, akabatizwa kwa damu. Kwa hiyo anawaambia nimeshapita ubatizo wa maji, nimebatizwa kwa Roho Mtakatifu, naelekea msalabani kubatizwa kwa moto. Can you do it? Can you afford it? Mitume pasipo kujua wakaitika wakasema ndio. Katika mitume wa Yesu wote wakamwagika damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kauli ya wale wawili wote wakamwagika damu, kasoro yule aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ndio pekee yake amekufa kwa uzee. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nini Mungu anatufundisha hapo? Kuna watu wanataka glory without a story. Amina. Kuna watu wanataka wapate message without a mess. Kuna watakatifu hawataki kulipa gharama, hawataki kukaa na Mungu in the secret place. Kwenye secret place hakuna audience. Kuna vitu vya hekima Mungu asemage hadharani watakatifu, anasema mkiwa wawili. Ni zaidi ya quote unazo share za watu wengine. Ukiangalia alichokwambia unasema this is more than a quote ya Albert Einstein. Bwana Yesu asifiwe. Hichi alichoniambia hata kwa Albert Einstein sijawahi kukisikia. Lakini nani ataambiwa hivyo kama kila ukiomba uko na simu? Kila ukiomba hauna muda wa isolation, hauna muda unakaaga mwenyewe. All the times you are with people, there you cannot talk to God. Hata wakati wa kuomba uko na watu kupitia simu yako. Hata wakati kama huu kuna vitu unawaza kichwani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Weka mawazo pembeni. Spirit ya manipulation na mind control inazuia watu kujazwa Roho Mtakatifu. Hakikisha wakati unasikiliza neno, akili yako yote ipo katika neno. Mungu anasema yoyote mwenye kiu aje anywe. Kiu yetu ndio ujazo wetu. Kwa hiyo mwenye kiu kubwa ambaye anasema kabisa miaka 10 ndani ya mwaka mmoja ni ya kwangu, atamwambia Mungu, ninaidesign hiyo miezi 12 hata sasa hizi. Maana yake hapo kila mwezi mmoja ni mwaka mmoja, kila mwezi mmoja ni mwaka mmoja. Mungu, ninaomba ukanisaidie. Bwana Yesu asifiwe. God wants to take you beyond employment. Mungu anataka akasafiri na wewe zaidi ya kuajiriwa. Mungu anataka akasafiri na wewe zaidi ya biashara yako. Mungu anataka kusafiri na mtu powerful, lakini Mungu anakwambia what I want for you is more powerful than the church. Kwa hiyo ukitoka Yadah nitafute, katika ujinga wako nitafute, katika kutokujua kwako nitafute. And there ndio nguvu ya Mungu inazaliwa. Anointing inadanganya watu wa Mungu, asikwambie mtu. Amina. Anointing inaweza ikakudanganya kwamba umefika. Amina. Kuna kitu kinaitwa arrival mentality. Au watu wakipata kitu kidogo naona wamebadilika. Amina. Arrival mentality ndio inatufanya tunakuwa mediocre. Usikubali kama pia uko hapa kama umeshajiona una arrival mentality. Arrival mentality nini? Mna ndugu nyinyi mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana watu wa kuombewa arrival mentality ni firstborns. Narudia tena, mtu wa kumwombea arrival mentality ni firstborn. Ma firstborn wengi kama uko hapa ujue arrival mentality inawasumbua kwamba wakishapata kidogo wanaridhika, wakishaweza kuprovide kidogo, wakishaweza kukaa sehemu ambayo hawawezi kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Arrival mentality inawasumbua. Arrival mentality ni ule ufahamu wa kukuonyesha kwamba umefika wakati you need to press more. Haijatosha, ulicho nacho hakitoshi. Kwa hiyo ukiwa na arrival mentality kama firstborn, unawazuia hawa wa nyuma kupita kwa spidi. Wanaotaka kupita kwa spidi wanapita kwa shida. They have to move you. Sometimes you have to quarrel kidogo kwamba wewe nini, wewe unajiona unajua kuliko mimi. Hapana, sijui kuliko wewe, ninakuona hauna spidi. I need to help my parents. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda ukipewa kutoka kwa wazazi inauma. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ndani, I should be the one to provide. Amina. Kwa hiyo arrival mentality inawasumbua watu wengi. Mungu akakupe nguvu katika ufahamu wako, usijione umefika. Mungu akakusaidie. Ndio maana watu wengi wanazuiliwa kupata kitu kinaitwa anointing mpaka itengenezwe character. Amina. Waulize watumishi wa Mungu ambao leo wanatembea na mafuta mengi. Cha kwanza walichofanya kanisani, watakwambia hata siku nilipochumbia mchumba aliniambia wewe huwezi kunichumbia mimi. Kwa suruali hiyo huwezi ukanichumbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakakaa chini wakaanza kuomba, wakafunga, wakakaa kanisani. Kumbe Mungu alikuwa anawatengenezea misuli kupitia rejection ya mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Yes, namjua mchungaji rafiki yangu ambaye kwenye harusi yake kulikuwa kuna mkate tu, akamwambia mtu kama anataka soda aje nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo ametajirika sana. Wakati ule alikuwa hana, ni kwa nini Mungu alimfanya awe hana kipindi kile? Alikuwa anamwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Anointing ishuka mara moja unapata arrival mentality kwamba nimefika. Anointing is not holiness. Amina. Lakini anointing inaweza kukusaidia ukapata holiness.
Amina. Anointing inaweza kukusaidia kupata holiness. Umeshawasikia kuna watu kuanzia mwanzo wa maombi mpaka mwisho wanakuombea, alafu wao wanaenda wanaanguka. Ni kwa sababu wamerizika, wao wanahisi anointing ndio holiness. Kwa hiyo you receive and they don't. Lakini anyone who is humble enough kumapproach Mungu kusema Mungu tufanyie wote, wanasaidiwa wote. Amina. When you pray for others, remember you to pray for your character. Amina. Endelea kumwambia Mungu juu ya character. Watakatifu ambao tunaenda kupewa nguvu za Mungu, utashangaa na kuombea tu tabia. Tabia mtakatifu haiwezi kutoka mbinguni. Tabia inatengenezwa ndani yako. Mungu ataachilia ka package kadogo tu, alafu utakachanua mwenyewe. How much do you give? Bwana Yesu asifiwe. How much do you smile for those who hurt you? Wale wanaokuumiza unawasmailia kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana rejoice juu ya maisha yako? The real meaning of happiness ni watu wengine kufurahi kupitia furaha yako. Amina, hiyo ndo maana ya kweli ya furaha. Maana ya kweli ya furaha ni kuweza kuwa sosi ya furaha kwa watu wengine. Wengine wakifikiria nikikwama nikishamtafuta fulani na kuamuka. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kama upo hapa na ukifika nyumbani watoto wanaingia chumbani, Bwana Yesu apewe sifa. Ukifika nyumbani kuna watu wanaanza kusema fulani amefika, kwa hiyo tukae vizuri, maana mdomo wake una shida. There you need the grace of God. Na umwambie Mungu neema yako ikakae kwenye kinywa changu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama upo hapa kuna watu wanajibalance. Bwana Yesu asifiwe. Wanajibalance, wanasema fulani si mnajua jamani kukaa naye. Alafu wote wakiangaliana kuna ishara wakipeana wanasema eh. Kwa hiyo wanajua fulani yeye ukimgusa kidogo akilipuka watu wote pale inabidi watulie. Ugomvi anapenda ngumi ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu ukijijua huko hivyo, you need to pray for your character. You need to pray for the place of your weakness, Mungu ajidhihirishe. Paulo alijua udhaifu wake na Mungu akamfunulia akamwambia uweza wangu unathibitika katika udhaifu. Kwa hiyo niombe pale ambapo wewe ni mdhaifu ndipo nitakapoachilia nguvu zangu. Hakuna mtu yoyote aliyemwandika Paulo kwenye nyaraka yake huyo mtu udhaifu wa Paulo, kwamba nilimsaidia katika shida yake ya macho nikamshika mkono. Nataka nikwambie Paulo alitembea na Barnaba na nabii anaitwa Sila kwa sababu ya shida yake ya macho. Amina. Kwa hiyo alikuwa anaongozana na watu wengine kwa sababu ya shida yake aliyokuwa nayo, udhaifu wake ambao alimuomba Mungu mara tatu kwa huo udhaifu. Kwa hiyo he needed someone hapo pembeni. Hata wakati wanaabudu, Biblia inasema walipokuwa wanaabudu Mungu akaongea kupitia manabii akasema nitengeni Paulo na Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Nitengeni kwa sababu Paulo hawezi kwenda peke yake, anahitaji mtu pembeni. Na hata ambapo Barnaba akaondoka pembeni yake, Mungu akampa nabii anaitwa Sila. Bwana Yesu asifiwe. Sila akafika sehemu ya Injili, Biblia inasema Sila akaona vyema kukaa huko. Kwa hiyo akabaki, he became a pastor and a prophet kwenye moja ya makanisa. Alipobaki Barnaba akarudi tena kwa Paulo. Kwa sababu gani? Paulo had a weakness. Lakini hatumsikii mtu hata mmoja kucomplain juu ya udhaifu wa Paulo. Watu wana complain kwa udhaifu wako kwa sababu gani? Kwa sababu you are too physical. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wakisimama mbele yako wakianza presentation watu wasema huyo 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 mama mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua huyo mama hasira. Mama hasira maana yake nini? Wanajua ukiguswa kidogo pop unavyolipuka. Unapopata nguvu za Mungu leo ukajue nguvu zinakuja kutengeneza karakta. Nilifundisha hapa kuna mafuta yafundishayo. Hayo mafuta yanakaa ndani. Ukitaka kulipuka yanauzuia mdomo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna siku nilikuwa kwenye maombi na mwenzangu tukaomba mpaka tukatoka jasho mpaka kwenye tulitoka jasho kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Roho Mtakatifu akaniambia mwambie akirudi nyumbani awe makini asigombane. Akaniambia siwezi kugombana. Yaani tumeomba hivi mpaka tumetabiri. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika nyumbani wakagombania umeme. Yeye ni kiongozi wa umeme kwenye nyumba. Ugomvi aliyegombana akikuhadisia hauwezi ukauelewa kwa kiasi kile. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka wale waliogombana naye. Wale waliogombana nilipoenda kumtembelea wakashtuka sema, mchungaji, lakini mwangalia huyo rafiki yako. Huyo rafiki yako alishika mpaka chupa. Anasema, he? Kutoka kutabiri saa 2:30 kushika chupa saa 3:45. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Satan knows that you have a weakness. Nikwambie mtakatifu, huwezi ukamwona mwovu na mwovu wanagombana mpaka wakavunjiana heshima kiasi hicho. Lakini shetani anataka ugombane wewe ili alitukanishe jina la Mungu. Waseme sawa, lokole wenyewe ndio hivi, unaenda kanisani unaongea kwa lugha za rohoni unadai, alafu ndio unagombana kiasi hichi. Nisikilize mtakatifu, unaposikia mbona watu fulani wa dini fulani wao ni waaminifu, swala sio uaminifu wala dini pale. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa pale ni Kristo kuchafuliwa. Kwa hiyo unaposikia shetani anashindana na mtu ambaye ana Mungu ili achafuke, anayeshindana naye sio yule mtu, ni Mungu achafuke. Na ukipata nguvu za Mungu hauwezi ukamwacha Mungu wako achafuke. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Katika huduma tano hizi, amina, katika kiganja kuna kidole kikikatika uwezi ukavifunga hivi, amina. Katika cha mwisho hichi kidogo ambacho ndio kinafananishwa na ualimu, kutoa uchafu. Ualimu ukikatika hauwezi kufunga, na kikatika gumba ambacho ndio utume hauwezi kufunga. Kwa hiyo shetani anapigana na kanisa la Tanzania kivipi? Anapigana na kanisa la Tanzania kupitia moja ya ofisi, kwamba kuna ofisi mbili hazipo. As long as tunasema hizo hazipo, Tanzania kanisa halipo. Ni lazima ifike hatua, Bwana Yesu asifiwe, huduma zote tano tuheshimiane, alafu tuamini kwamba there is a true prophet, there is a true apostle and we are praying for them where they are. Bwana Yesu apewe sifa. Tunawaombea wainuke. Kuna watu wanafunga na kuomba ili manabii wa kweli wadondoke. Kwa hiyo wainuke, wengine wanafunga na kuomba ili wainuke, mwili wa Kristo ukae pamoja. Ukiona mtu anapinga moja ya ofisi, kuna maarifa hana. Bwana Yesu asifiwe. Wafuatilie watu ambao wanatembea na nguvu za Mungu na akili za Mungu. Unaweza kutembea na nguvu za Mungu usiwe na akili za Mungu. Amina. Na ndio maana Warumi 8:14 inasema wote wanaoongozwa na Mungu. Wanaoongozwa maana yake anawasaidia katika fikra, anawasaidia katika maamuzi, anawasaidia katika nia. Lakini unaweza ukajaa upako na bado kuna wengine unawapinga, unalichanganya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kanisa unabidi kanisa, ukiwa mchungaji maana yake unachunga watu, si ndio? Kwa hiyo nikufunulie ukweli mtakatifu, kuna vitu naviona vinaendelea, lazima nikujulishe. Ukiona mchungaji wa kiume amesuka, pigia mstari. Amina. Usije ukadanganywa kwa uzuri wa maneno. Shetani ndio ana hekima kuliko kiumbe chochote unachokijua. Biblia inasema kwenye Ezekiel sura 28 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 17 inasema kwa hekima na uzuri wa sura na uchuuzi watu wakakutia uongo ukaunajisi utukufu wako. Shetani ana hekima kuliko viumbe vyote. Watakatifu, mtumishi wa Mungu, na naongea kwenye kamera when I am very confident, mtumishi wa Mungu yoyote mwenye upako, mwenye mafuta, mwenye matokeo, akishasuka wa kiume ama amejichora mchoro, ni mwabudu shetani. Usimfuate yeye wala mtoto wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Usisikilize fundisho lake wala kushare picha yake. Huyo ni nabii wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Una share clip na kuona, unasikiliza fundisho, anakwambia nimechora. Bwana Yesu asifiwe. Nimechora kwa sababu kuchora sio dhambi. It is a sin and it is in the Bible. Amina. Mungu haruhusu michoro, lakini kwa nini watu kama hao dhalimu wana gain momentum? Ni kwa sababu wa kweli wanazimwa. Mungu akainue nyota zenye nguvu zikatue juu yenu ambao mna nia njema kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akainue vipawa alivyoweka ndani ya Daudi, akazinue hekima alizoweka ndani ya Suleimani, akazitie ndani yako. Tusikubali kumwona shetani ana rejoice kwa kupitia vipawa ambavyo Mungu aliwapaga watu wa kweli. Ni kwa sababu kanisa limenyamaza, hakuna mtu anafundisha juu ya rainbow kwamba ni agano kati ya Mungu na wanadamu, kwamba sitaangamiza tena dunia kwa maji. Kwa hiyo shetani ameichukua, na hata mimi leo nikiona naichukia, na wewe ukiona unaichukia, kwa sababu adui ameichukua. Kwa hiyo there are symbols of God taken by Satan because of the sleeping of the church. Kanisa limepiga usingizi, kanisa limelala. Kwa hiyo kwa sababu kanisa limelala na halina nguvu, dunia inasema kuanzia leo rainbow is not of God. Nisikilize, popote unapoona rainbow ni covenant inaitwa Noah covenant, the covenant between God and Noah. Kuna Davidic covenant, kuna Abrahamic covenant. Haya ni maagano kati ya Mungu na mighty vessels.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya maagano na veso zenye nguvu ili alitukuze jina lake. Leo Mungu anatafuta duniani, nani atanitukuza? Nani atanitukuza? Nani atainuka atakayefundisha juu ya rainbow? Mpaka ukisikiliza kama kuna mashoga kanisani wanapita dirishani wanakimbia, wengine wanavunjika vichwa nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale waliobuni zile, Bwana Yesu apewe sifa. Satan knows how to finance his ideas. Shetani akiachilia idea anaachilia na pesa. Ile pesa inasukuma ile idea, picha inaachiliwa. Power of media, a mountain of influence inaitwa media. Kuna 7 mountains of influence nitazifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moja ya mountain hizo za influence, milima ya ushawishi duniani, mmoja unaitwaje? Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Religion. Kwa hiyo shetani amepita kwenye religion amepapata. Sasa hizi amepita kwenye media amepapata. Niliwaambia kuna mtu mmiliki TV aliambiwa unawezaje kuangaliwa na vijana wengi sana kuliko watu wote? Akasema siangaliwi na vijana, I own the youth. Mwanadamu ana confidence ya kusema I own the youth. Nani atainuka hapa na nguvu ya kusema I own the youth? Kwamba nikihubirigi mimi vijana wanatingishika dunia nzima. That is what we are preparing to do. Mungu akakusaidia ukalisafisha jina la Mungu lililotukanwa duniani. Amina. Rainbow sio alama ya shetani watakatifu, lakini I am forced pia na mimi kuikataa sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Nakataa kwa sababu gani? Kwa sababu ya image iliyokaa dunia nzima. Lakini Mungu anasema ninatafuta mtu ili nisiharibu nchi. Anayemtafuta anatakiwa kutembea na nguvu. It's not about age. It's about spiritual maturity. Nasema it's about spiritual maturity. Mungu akakupe neema. Bwana Yesu asifiwe. Mfuatilie Mungu kwenye kanuni zake kwenye haya maisha. Utakuja kugundua siku ambapo kitu utakapomwachia ndio atakishughulikia. Amina.
Amen.
Fuatilia siku zote ambapo ulikuwa una struggle juu ya jambo fulani, ndipo alipoliacha, na siku ambapo wewe ulisema hili litakuwa la mwisho, yeye ndo akalifanya la kwanza. Vitu vingi ambavyo tunaviona ni utukufu kwa wanadamu, kwa Mungu amevizibia masikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema vitu vingi sana ambavyo tunaviona ni utukufu. Leave your things into the hands of God. Ninaomba Mungu akainue vessels hapa. I am talking to mighty vessels. Ninaomba Mungu akainue mighty vessels. Kuna kiwango cha nguvu ukitembea nacho nyota yako haiwezi kukubali na yenyewe kukaa mbali. Kuna kiwango cha nguvu akikubali mishale kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani nikupe ufunuo? Amina. Unatamani ufunuo? Nilikuwa naombea watu wa Mungu ambao wamechomwa mishale ya shetani. Niliwaambia kuna mishale inaitwa mashtaka yasiyo kweli, kuna mishale mpaka ya ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kuzaliwa na ukimwi lakini akachomwa sindano kwenye ndoto, it's life. Akachomwa ndotoni, akaenda kupima, akakutwa na ukimwi. Namjua mtu ambaye alipigwa panga. Hii nilikuwa kanisani na nilikuwa ni mhudumu, alipigwa panga ndotoni. Alifatwa na Wapemba kwenye biashara yake. Wale Wapemba wakafanya naye biashara, wakashindwa kuelewana, wakamwambia basi tutarudi. Wakarudi ndotoni, wakampiga panga, akaamka akashona nyuzi 7 kama sio 9. Bwana Yesu asifiwe. Akaamka shuka imeloa damu kwa kupigwa panga ndotoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mishale ya adui nilikuwa naomba kuwaondolea watu, maana naona sasa huyu anatakiwa kupata kazi mwezi wa 7 unaisha. Wakati naondoa ile mishale nikawa natamka back to sender. Mungu akaniambia stop, nikafunga breki. Akaniambia mshale wa adui unaorudisha back to sender hauwezi ukamdhuru kwa sababu yeye ndio ameutengeneza. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upo hapa ghafla umeshangaa kwenye familia yenu kuna mafarakano, ghafla umeshangaa kwenye familia yenu kuna roho ya uchungu, ni mishale shetani anapiga kwenye ulimwengu wa roho, na ikipigwa inakuwa inaelea, inatafuta sehemu ya udhaifu wako. Utakapokosea kama mwanadamu ndio unaingia. Ghafla unashangaa familia inaanza kufarakana. Ukija kwenye kanisa ambalo halijafunguliwa eneo hilo la maarifa, wanasema back to sender, back to sender. Ikifika kule inadakwa, inarudishwa kwenye podo. Podo ni kile chombo ambacho mishale inakaa, inarudishwa pale, vita inakuwa haiishi. Mungu akaniambia nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Ukipewa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, maana yake nimewapa na nguvu ya kutengeneza mishale. Umeelewa? Una nguvu ya kutengeneza mshale. Kwa hiyo unapochomoa mshale wa faraka uliochomwa, unamwambia Kristo, kwa mamlaka iliyowekezwa ndani yangu ninatengeneza mshale mkali sana, ninatandika kwa jina la Yesu. Simtaji mtu jina, lakini pale pale walipopiga, na mimi napiga kama ni kwenye mbavu, napiga kama ni kwenye uti wa mgongo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walikusudia mabaya, lakini Kristo Kusudia mema. Shetani hapendi watu wajue siri za Mungu. Nilipojua hivyo na uzuri naomba naona, nikamwambia natengeneza mishale ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maana ni haki mbele za Mungu kumlipa yule awatesaye. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kuna watu nasema acha hiyo injili ya kurudisha mapigo, watu wanaendelea kufa na kibaya, wanafia dhambini. Shetani anawapiga watu dhambini, wanakufa ndugu zetu, wanakufa rafiki zetu, wanakufa watu waliobeba makusudi ya Mungu. Wakati sisi tuko busy tunarudisha mishale ambayo wanajua inavyoruka. Kwa hiyo ikifika wanaiambia stop, rudi kwenye podo, wanapiga na kesho. Kuna mtu tunamwombea miezi mitatu, tunamwombea miaka, lakini Mungu anasema mwisho umefika. Sasa hizi tutatengeneza na sisi mishale, tutatengeneza ngao za kujihami. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwenye maombi ya vita, usitumie mishale yao. Umejua leo, usitumie mishale yao, usitumie mishale yao. Naomba Mungu akutengenezee podo lako, ajaze mishale ya kukuhami. Uzuri, you are not attacking, you are defending. Amina, you are not attacking, we are not called to attack. Na I am confident na ufunuo wangu. Kwa sababu gani? Mara nyingi yoyote anayepewa ufunuo kwenye kipindi chake haeleweki. Watu walimcriticize sana Kenneth Hagin alipokuwa anafundisha kuhusu Roho Mtakatifu. Kenneth alikuwa ni mchungaji ambaye kutoka ofisini watu wahudumu wanamshika, anakuja kanisani anacheka, anacheka, anasema watu wana huzuni kanisani, kwa hiyo nimekuja kuachilia kicheko. Akianza kutokea, ukimwona mchungaji anapocheka, kanisa zima linacheka, watu wanaanza kujazwa Roho Mtakatifu, pepo zinalipuka. Kipindi chake watu hawakumuelewa. Kwa hiyo I know I can be misunderstood, but this is a revelation of God. Usitumie mishale yao, usipige na mishale yao. Kama unajua mama yako anaumwa nyonga, usichomoe, unasema nachomoa hilo pigo, nampiga aliyepiga. Aliyepiga ana uwezo wa kudaka na kurudisha kwenye podo. Tumia mshale wa kwako, mwambie Yesu, ninatengeneza kwa kuwa sikuwakosea, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulisema walipe, walipe, nalipa kwa moto. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie. Kwa kuwa tumepata mfunuo, tutawafyeka vizuri sana. Nasema uovu utafyekwa vizuri sana. Ni wakati wa kanisa kuinuka. Usikubali mtakatifu kumtumikia Mungu pasipo nguvu. Usikubali kumtumikia Mungu pasipo roho saba za Mungu. Ndio pale ambapo uokovu unaonekana is a boring Christianity, kwa sababu mtakatifu kila akiongea watu wanaambia we na we mdomo wako sijui unatoaga wapi maneno kama ni huyo mchungaji wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe you are lacking the fruit of wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakupe nguvu, hekima yako ikitoka watu waseme hata kama huna hela, sitafanya maamuzi kwenye maisha yangu bila wewe. I prophesy in the name of Jesus. The seven spirits of God rest upon me, rest upon you in Jesus' name. Roho saba za Mungu zitulie juu yetu. Katika roho zile saba za Mungu leo tunachambua roho inaitwa the spirit of might. Roho ya nguvu. Yes. Ramasitiribukuku. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza tamaa za mwili. Tamaa ya mwili nini? Watakatifu, kuna dhambi inaitwa dhambi ya asili. Unavotulia kwenye toba ndio unavozidi kuidilute, kuiondoa. Kwa hiyo anasema tulia katika toba, tulia katika kuomba ili usitimize mapenzi ya tamaa ya mwili wako. Kwa hiyo unavozidi kukaa rohoni, the amount of grace you have increases. Unavozidi kutulia katika uwepo, Biblia inasema mtafuteni Mungu siku zote, sio siku moja. Maana yake unavozidi kumtafuta Mungu siku kwa siku, viwango vyako vya nguvu vinaongezeka. Mungu akaachilie neema yake ya tofauti juu ya hili kanisa. Mungu akaachilie malaika wa vita kwenye maisha yako, wakakutengenezee njia. Ninaziona nguvu za Mungu zinaanza kutembea kwenye mikono ya watu, mikono ya wamiliki. Mungu ananiambia nitamke juu ya watu, mikono ya wamiliki, mikono ya wamiliki, mikono ya wamiliki, wamiliki nafaka. Hebu weka tu mikono yako kama unapokea. Rama shika rabosaya. Mungu wa Israeli, ninatamka kwa mamlaka na mafuta unayoachilia, ninatamka mikono ya kumiliki na kutawala, mikono ya kumiliki na kutawala. Kila mkono uliochukuliwa hazina za pesa, huo mkono ambao una nia njema. God is telling me it is the month of restoration, it is the time for restoration. Ananiambia hiyo mikono inakwenda kumiliki na kutawala pene manono ya nchi.
Endelee kujifunza. Lutu aliangalia bonde linalopendeza kwa macho, alafu Ibrahim akamwambia ndugu yake, kwa kuwa we ni mdogo kwangu, ni ndugu yangu, chagua we pa kwanza. Anamwambia achague akiwa na maana gani? Anajua Lutu atachagua kule pazuri. Fuatilia Biblia inasemaje pale, inasema lile bonde na ile bustani ilikuwa nzuri kama bustani ya Mungu. Bustani ya Mungu ni ipi? Ni Eden. Maana yake Sodoma na Gomora palikuwa pakiangaliwa kwa macho pazuri kama Eden Garden. Umeelewa? Kwa hiyo Lutu alikuwa na mifugo yake akaingia Eden, akaingia Sodoma na Gomora. Alafu Ibrahim akaambiwa na Mungu, sasa kwa kuwa umeshaachana na Lutu, angalia upande huu mpaka mwisho wako wa kuona ni kwako. Watakatifu, kuna namba ukifuta kwenye simu yako ndio unaanza kutembea na Mungu kwa namna ya tofauti. Kuna marafiki, kuna ofisi ukiacha kazi inaweza ikaonekana kama umevunjwa mguu kama Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaonekana umetenguliwa paja, maana hata marafiki wengine wanajua saizi umekwama, huna kazi. Wanajua kabisa huyu katenguliwa paja, kabadilishwa jina, so what? Bwana Yesu asifiwe. Umebadilishwa jina, kwa hiyo nini? Lakini kumbe katika kubadilishwa jina umefanywa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Lutu alichagua bonde linalofanana na bustani ya Edeni, lakini kumbe ndio sehemu Mungu anakuja kupapiga moto mpaka leo watu hawapakalii Sodoma na Gomora. Kuna sehemu umeiondoka sasa hivi unadhani ni sehemu nzuri na labda ungekwepo pale ingekusaidia. Kuna marafiki ukiachana nao unajua ni marafiki wazuri, kumbe ni Sodoma, wamefanana na Gomora. It is a matter of time wanashukiwa na moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini right now kampani yao inaonekana kama bustani ya Mungu. Namuomba Mungu amuondoe Lutu kwenye maisha yako, akuonyeshe miliki zako kwa jina la Yesu. Every Ruth in your life ambaye amebeba kutokuona kwako hazina zako, akaondoke kwenye maisha yako, akaondoke katika njia yako, ukapaone unapotakiwa kwenda. Nasema ukapaone unapotakiwa kwenda. Lut alipoondoka akaenda Sodoma na Gomora, Ibrahim akaona nchi. Ukiisoma mipaka na Waisraeli wakiisoma mipaka iliyoandikwa hapa wanalia. Watakatifu, Israeli ilikuwa ni kubwa sana pale walipobaki napo sasa hizi, iliyokuwa Israeli yote zamani ilikuwa ni Yerusalemu peke yake. Sio kama nimeeleweka. Nasema Israeli ilikuwa kama kiganja. Sasa hizi Waisraeli wanakaa hapa tu katikati. Huku kote pamekuwa mataifa, mpaka Iraki palikuwa ni wapi? Israeli. Anaambiwa mipaka yako itakuwa mpaka Mesopotamia, mpaka kijito cha Kidroni, mpaka wapi? Yaani anatajiwa mipaka akiwa katikati mpaka aone. Lakini anayerekodi ni Musa kupitia ufunuo wa vitabu vitano, 5 books of Moses. Ukifuatilia ile mipaka unakuja kulia. Hata wewe ungeenda Israeli ungelia, ukaambiwa mpaka huku Iraki, mpaka wapi, mpaka Uturuki, robo ya Uturuki, mpaka mto wa Frati ambao sasa hizi unagawanya Iraki na Uturuki. Frati ilikuwa ndani ya Israeli. Leo Israeli hawajui Frati inafananaje. Bwana Yesu apewe sifa. Anaambiwa hiyo mipaka yote ni kwako. Just after leaving the person who was not right. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahusiano unatakiwa uyamalize sasa hizi. Kuna watu unatakiwa uwaache sasa hizi. Kuna watu ukiview status zao ndio wanafungua mlango wa wewe kuanza kutamani. Kuna watu ukisave namba zao wanaleta spirit ya competition ndani yako. Hii unaweza kuikataa. Hakuna mtu anakubaliki spirit ya competition, lakini ipo. Bwana Yesu asifiwe. Spirit ya competition inaondoa cooperation. Kuna watu ukiangalia maisha yao unasema ilikuwa jinga darasani, alikuwa na chunusi huyu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie leo anavyosafiri mataifa, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umemwangalia. Bwana Yesu apewe sifa. It is time now, people of God, ukaruhusu watu fulani watoke kwenye maisha yako, uruhusu watu fulani waondoke. Kuna namba Mungu anakushuhudia kila ukitaka ku contact nao, anakuambia they should leave, they should leave. Waache waende, waache waende kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naondoa spirit ya competition katikati yetu kwa damu ya Yesu. Naondoa spirit ya competition. We are not competing, we are cooperating. Ndoa ikiwa na competition hamfiki malengo. Fuatilia wanandoa ambao wana compete. Mimi nimefanya hivi, wewe umefanya hivi. Mimi nimefanya hivi, wewe umelala. Bwana Yesu apewe sifa. Mkishaanza kucompete, cooperation dies. And this is what God wants to kill before he gives you something good. Mungu anataka kuua competition ndani yako, na competition dies when you know you are powerful. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na watu wanashindana na mimi, na wengine wameweka wazi, ama wengine wanaongea kwa mafumbo, wengine wanajaribu kuleta allegations. Bwana Yesu asifiwe. When they bring that, Mungu ananiambia measure your power. You are too powerful for them. That is why you are a threat to them.
Kwa hiyo nakaa muda ule kama mjinga. Bwana Yesu apewe sifa. Knowing because I am more powerful, na kile kipindi kinapita, we are going to another verse. Mtakatifu, kuna mabishano hautabishana kwa sababu you know it's obvious my power is much less compared na fulani. Umewahi kuwa na rafiki ambaye ukisifiwa anabadilika? Eh? Umewahi kuwa na rafiki ambaye amekuzidi kipato, amekuzidi resources, amekuzidi exposure, anatoka kuliko wewe, lakini mkifika kwa nabii, Bwana Yesu asifiwe, nabii anasema take that grace, you are going to be a very powerful prophet. Anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mkifika kwenye mkutano mkubwa, mtumishi anasema I have been I am I am I, I feel led to. Unaijua hiyo kauli? I feel led to pray for someone. Kuna mtu katikati yetu ambaye atabeba nafaka za watu wengi, kiti chako kinafanya unaanguka kama papai. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea pale wanaanza kukuona kama threat. Biblia inasema Daudi alisifiwa akaambiwa ameua makumi elfu. Biblia inasema Sauli akaanza kumchukia toka wakati ule. Akiwa bado mkuu wake wa majeshi akaanza kujua, akasema something is wrong. Nikitolewa kwenye kiti. Unajua maana yake? Mungu alikusudia kabila la Benjamini liwe ndio kabila kuu maisha yote kupitia Sauli. Lakini Sauli alipoacha kutii, Mungu akakumbuka agano lake na kabila la Yada. Bwana Yesu asifiwe. The tribe of Yada. Akasema I will raise a king from Yada. Akapita akatafuta, akasema nimemleta mwema kuliko wewe ambaye ni
Waamuzi 15 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake.
Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huyu ni Samsoni. Alifika sehemu inaitwa Lehi. Alipofika Wafilisti wakaona mikono yake imefungwa kamba kali ngumu sana, ambazo ni mpya, ambazo hazijawahi kufunga kitu. Na Biblia inasema the spirit of dominion, the spirit of leadership ambayo ipo mahali hapa, ambayo Mungu anaiachilia leo, the spirit of power iliposhuka juu yake, zile kamba watu wakaziangalia tena zikaonekana majivu. Maana yake nini? Kuna kiwango cha nguvu za Mungu kikishuka juu yako, mchungaji akemei pepo, pepo zinakuwa majivu. Ninatamka hicho kiwango cha nguvu kitue juu yako kwa damu ya Yesu. Mungu anasema, na Roho wa Bwana pale Lehi akashuka juu ya Samsoni. Aliposhuka juu ya Samsoni, kamba zilizomfunga zikakatika. Wanajua kabisa huyu tulivyomfunga, sadaka tuliyomtolea, maneno tuliyowapiza, hawezi kuolewa, hawezi kuoa, hawezi kuzaa. Ghafla wanashangaa roho ya Bwana imeshuka juu yako, na ile roho iliposhuka wanakuona kwenye majukwaa umekaa na podium nzuri, alafu wanasikia wanasema ripo po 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 po, wanasema when has this started, imeanza lini huyu amtumikie Mungu? Lakini kumbe kuna roho ya dominion imeshuka. Nilikuambia hapa roho ya Bwana inayotamkwa kwenye Biblia ni roho inaitwa spirit of dominion, spirit of leadership. Kwa hiyo unaposikia roho ya Mungu ikashuka, ni roho ya uamuzi ya kiongozi ikashuka juu ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamshukia akazikata zile kamba kabla haja act. Mafuta ya Roho Mtakatifu yashuke juu yako. Kama kuna kamba yoyote imesalia kwenye mikono, kwenye miguu, ama kwenye nyumba unayokaa, tukiwa hapa, hii roho inayoshuka juu yako ikasababisha hizo kamba zikatike nyumbani, hizo kamba zikatike kwa jina la Yesu. Kama macho yako yanazuiwa kuona, kwa nguvu itakayoachiwa dakika hii, ninaomba Mungu akakusaidie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakiwa wanaloga, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mtakapotoka kwenye maombi haya utasikia mwenye nyumba anakwambia kama unaombaomba humu ndani kwangu usikae, tafuta pa kwenda. Kama unaombaomba humu kwangu usikae, kuna mambo yangu unaniharibia. Watakatifu, tunatakiwa tutembee na nguvu, tukinena ndani ya nyumba majirani wanatapika. Watu wa nyumba ya pili, jirani naye kaa naye sijamwambia kama nimeokoka. Nashangaa juzi ameniomba lifti wakati naongozana naye akaniambia, mtumishi, lakini unajua haya mambo ya maombi yanahitaji utulivu, kwa hiyo wewe unatakiwa kukaa sehemu ya utulivu. Biblia inasema hata kutembea kwa Petro kulimtambulisha. Maisha yako yakatambulishwe. Usidanganywe eti wokovu ni moyoni. Wokovu ni moyoni, siri kati yako na Mungu. Huku nje umetubandikia kope kama za punda. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wokovu mpaka kwenye kope, wokovu mpaka kwenye shadow. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ukae kila kona, usidanganywe, wokovu ni moyoni. Siku ya mwisho Mungu anyakui moyo. Amina.
Amina. Shadow yako itakaswa kwa damu ya Yesu. Amina. Nywele zako zitakaswa kwa damu ya Yesu. Kuna watu wanasuka hapa mjini ambao wakisuka wanaiba vipawa, wewe unajua? Ama mpaka ni share hiyo video inasema kuna cosmetics are made from hell. Ndio maana watakatifu mnaambiwa wanaume labda wako salama zaidi. Uwezo ukanikuta nimekuja nikija kuhubiri nimepaka shadow, utasikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Utanisikiliza? Kwa hiyo unatakiwa kutakasa kila kitu chako. Nimesikiliza clip ambayo inasema shadow, na ndio maana nimekuletea. Mimi mwenyewe nafurahi ukipaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna shadow imetengenezwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Imetengenezwa Gehenna, imetengenezwa Hadesi, hell. Kwa hiyo unapoipaka kuna vitu inazuia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana usiyejua Biblia inasema takasa. Bwana Yesu apewe sifa. Takasa. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umeipata hiyo. Kuna kiwango cha nguvu kinaisha na pale unapomingo. Kuna viti ukienda kukaa ni kama umecompromise. Kuna sehemu ukienda kukaa, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema nawahi kanisa, anambia tulia, wewe unakula nini? Ukishapewa chakula umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mada utachangia. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, mmeona kuna watu hawana kazi hapa mjini, alafu wanaishi maisha yanayokutamanisha wewe. Shetani yupo katika ku win souls kupitia mountain of influence, mountain of media. Amina. Kwa hiyo anakuonyesha wale, lakini we don't know the price they are paying. Nataka nikwambie miaka michache kutoka leo kuna wengi ambao maumbo yao yanauza sasa hizi kwenye media, lakini kesho watatuomba machangizo ya kansa. Na sisi ni binadamu, tumeumbiwa kusahau. Kuna mjinga hapa anaitika alafu atachanga na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye atachanga. Wanasema jamani, dada fulani nilikuwa napenda maisha yake. No, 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 no. Ulikuwa unapenda maisha yake minus ujinga wake. Leo anatusumbua na kansa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amevimbisha mwili sasa hizi kaka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanamfuata, followers wanaongezeka, lakini there's something behind. Hata wakikaa anakaa taratibu. Kwa sababu gani? Kuna sehemu inauma, lakini huku nje anatuonyesha kwamba they are enjoying. Ndicho tunachodanganywa kwamba they are enjoying, they are not enjoying, they are in slavery. Umepita barabarani umeona bajaji imechorwa, kijana amechora tatu kila sehemu, afu kapindua macho hivi, yule ana enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Yule uliyemuona pale, hata ukiangalia nyuma ile bajaji unaona huyu kijana ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Amechora kila kona mpaka kwenye utosi, alafu amepindua macho anatoka udenda. Tunaambiwa kwamba that is entertainment. That is not entertainment. They are not enjoying, they are suffering. They want you to walk with power and get them out of captivity. Wanataka wewe ukawatoe katika uteka. Kuna wengine waliingia mara moja tu. Nilikwambia kuna nabii wa uongo aliingizwa kwenye unabii wa uongo kupitia sabuni ya kuoga. Hajawahi kuwekea mtu mkono akadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anahisi kudondoka ndio nguvu za Mungu. Akauliza wenzake wakampa sabuni, wakamwambia wakati unaomba, wakati unaoga sema I want people to fall. I want people to fall. I want people to fall. Akaipaka ile sabuni ikamsaidia Bwana. Alipofika kanisani, ni habari ya kweli, anaitwa Prophet Lamabulana. Akaweka mikono, akaweka mikono, watu wakalamba mchanga wote. Bwana Yesu asifiwe. Sabuni ilipoisha akaambiwa twende sasa. Alipofika kule akapewa nini? Akaambiwa uwe mtoto. Ndipo alipoanza unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watakatifu, iko hivi. Njia ya adui inaanza kama compromise moja ambayo unasema kesho nitatubu. Amina, nitatubu. Alafu nitatubu inazaa mazoea ya nitatubu. Alafu nitatubu ikizaa nitatubu inakuwa mazoea, and you can't walk out of that. The price of going outside God's presence to get what you want is to stay outside God's presence to keep it. Gharama ya kwenda nje ya uwepo wa Mungu kupata unachokitaka, lazima ukae nje ya uwepo kukitunza. Kuna mtu anasema nimeokoka, lakini yule nitambadilisha akinioa. Pole we. Pole, Bwana Yesu asifiwe. Nitambadilisha. Kwa hiyo kuna Ahabu ameandaliwa, anataka akuoe, alafu mbadilishe baada ya ndoa. Aliyezidi nguvu ndo anambadilisha mwenzake. Amina. Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini kwa namna isiyofaa. Maana yake kuna namna inayofaa. Namna inayofaa ni kukubali njia yako. Asipokubali njia yako ndio yule ambaye anaambiwa usifunge naye nira kwa namna isiyofaa. Kwa hiyo hajafaa, usifunge naye nira. Amina.
Unataka kuolewa na mtu ambaye anatoka upande wa mama mdogo, mwambie nimeokoka na nitabaki hivyo siku zote. Kama uko tayari tutaoana. Ndio maana Biblia inasema msifungiwe nira na wasioamini kwa namna isiyofaa. Manake kuna namna inayofaa. Anakuruhusu mikesha, anakuruhusu ibada, anakuruhusu kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo manake namna hiyo inafaa, na ndio kama ataokoka atakwenda mbinguni, lakini kama hataokoka ndio anatimiza ule unabii kwamba wawili wako kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Na ukiwa unaomba unakumbusha hayo maneno, unasema Mungu, ninaomba nyumba yangu yote siku ya unyakuo wakapate kwenda, lisije likatimia lile andiko kwenye nyumba yangu la mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa, anaamka. Bwana Yesu asifiwe. Maombi hayo yanaendelea, mwisho wa siku anakwambia Bwana, na mimi sitaki kukosa unyakuo, twende Yadah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Yes. Fungua pamoja na mimi Mithali 24:10.
Mithali 24 mstari wa 10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya majaribu, ukiona majaribu yakija yanakukatisha sana tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi, Bwana Yesu asifiwe, najua hili linakutokea lakini huwezi kusema. Umewahi kuwa katika kuoga na mapovu yakija usoni, ukizima taa, ukifumba macho, unatamani uyafungue haraka ili uone kinachoendelea. Nguvu zako ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha nguvu hata macho yakifunga masaa matatu, unajua hakuna shida itatokea. Wengi humu wanalala kwa sababu wamepitiwa na usingizi, lakini hakika wakiumeditetea usingizi wanawaza majini. Bwana Yesu asifiwe. Mapovu yakifunika macho unaweza unapigwa rungu, maana yake nguvu zako ni kidogo. Amina. Kitanda kikisukumwa na kitu chochote kifaa, unasema kumekucha, ni kwa sababu nguvu zako ni kidogo. Paka akilia nje ya dirisha ukaanza kusema shindwa, nakemea, vunja mara saba. Unavunja mara saba kwa sababu nguvu zako ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Au wakuoga, najua mpo wengi, lakini hapo huwezi kusema. Povu likija hapo unaenda pale maji ili jicho lifumbuke, usikae bila kuona wakati umesimama na uko macho, kwa sababu kuna picha zinakuja kichwani ya mtu amejifunga hivi afu ana masizi usoni. Nguvu zako ni kidogo. Nguvu zako ni kidogo, ndio maana ufahamu wako umewawaza wale sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, najua hilo lipo. Na nyumba ina watu hapo, nyumbani kuna watu, hata kitandani ukute labda mme yupo hapo, lakini hutaki kumiss chance ya kuwa macho hivi. Maana yake nguvu zako ni kidogo. Unacheka lakini nakwambia ukweli, nguvu zako ni kidogo. Lazima ufike hatua when you bath you are comfortable, hata akitokea rungu lake alikupati. Kuna watu wakitoka kwenye ndoto mbaya ndio wanazidi kuwa na furaha, alafu kuna watu ndoto mbaya zinawaharibia siku. Kuna mtu akikimbizwa ndotoni akiamka pumzi imeisha mwilini kwa sababu nguvu zake ni kidogo. Kuna mtu akikimbizwa ndio anazidi kubuild spiritual capacity. Anajua kuna sehemu nimeteleza, I need to pray more, I need to fast more, I need to pray. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu zako zikizidi hauwezi ukazuiwa na vitu vidogo vidogo hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Natamka kwa jina la Yesu, nguvu zako zikazidi nguvu za adui. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nguvu zako zikazidi kiwango cha adui. Mafuta yako yakazidi uwezo wa adui. Pondo lako likajae mishale ya kila aina, wakichoma wakajute. Ninatamka pondo lako likajae mishale, mishale ya moto. Unapozima ya adui unaizika chini, unaambia nawatia sana mishale yao hainipati kwanza, naizika. Kumbe ile pressure, ule moyo uliokwenda mbio ni mshale, nimeuchomoa, siwapigi nao, ninapiga mipya kwa moto. Yes. Matendo 1 mstari wa 8, tunapoenda kuingia ramasika na mashaka. Yes.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Yes. Nanyi mtapokea nguvu. Natamka Yadah itapokea nguvu baada ya impartation ya siku ya leo.
Nanyi muende kuwa mashahidi wa Mungu. Ukiona watu wanamfollow mtu anasuka, kemea, usikubali wa rafiki zako wapotee. Waambie that is not true, that is a false prophet. Nabii wa Mungu wa kweli hasuki, wa kiume hawezi kuweka hereni, hawezi kuchora tatu mpya labda ambazo alitoka nazo nje ya wokovu, lakini ndani ya wokovu anayeongeza sio wa Mungu. Kuwa tayari kupoteza marafiki, lakini umesema ukweli. Usitunze marafiki na wewe umeokoka, alafu wao hawajui kweli, wanaenda motoni, wewe unaelekea mbinguni. Waambie marafiki zako ukweli. Kuna marafiki zako wameanza kumpenda Mungu, lakini nikwambie hatua za kwanza za kumpenda Mungu ni za kupenda kusikia unachopenda kusikia. Ndio maana ukija kanisani naambia, hey, pokea pokea, unataka mweupe pokea, unasema anapokea. Lakini ukishatulia kwenye wokovu ndio tunakupiga somo la nasaba. Tunakwambia dada, ulilala na mganga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupiga ukweli ukishatulia kwenye wokovu. Lakini siku za kwanza tuwezi kukwambia nasaba uelewi. Ndio maana somo la nasaba tumefundisha juzi. Lakini huko mwanzoni we tell you come, God is going to make it well, of which is true. Lakini mambo magumu Biblia inasema sio kwa ajili ya watoto. Sasa marafiki zako wanapoanza kuokoka, they follow these useless men, these false prophets ambao wanasuka kama Baphomet, kwa sababu they speak what people want to hear. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna doctrine zinatembea sana, usipokuwa makini zitakupata na wewe. Kwa sababu gani? Shetani ni mwalimu pia, na anatafuta expression kupitia wanadamu kufundisha. Amina. Shetani ni mwalimu, anafundisha kupitia wanadamu na anafundisha hekima ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom from hell, ama Sophia, wisdom of earth, wisdom ya kawaida. Sophia means wisdom. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakishafundishwa hiyo wanafurahi. Nataka nikwambie hao wavute, lakini washare na yule ambaye unamsikiliza wewe anayefundisha kweli. Waambie hiyo unaisikiliza ni nzuri. Listen to this. Bwana Yesu asifiwe. Listen to transformation. Message yoyote inayomhusu Mungu isipogusa msalaba ni message ya shetani. Amina. Ujumbe unaosema unambeba Mungu alafu unapingana na msalaba. Ni wapi msalabani uliposema ni sawa kuzalisha watu ambao hujawaoa? Ni wapi msalabani ambapo Yesu alisema ni sawa kusuka? Ni mtume gani wa Yesu aliyesuka? Ni lini Yesu alifundisha tatuu? Ni lini Yesu ama Mungu alimchora mtu tatuu? Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwahi kutokea. Kaini, nikwambie, nimesikia hili fundisho ndio maana nakutengeneza. Bwana Yesu apewe sifa. Kaini hakuchorwa tatuu na Mungu, alipigwa alama. Amina. Alipigwa alama ili asiuawe, afe mwenyewe. Kwa hiyo kuna doctrine inatembea kwamba Mungu alimchora tatuu Kaini. Kwa hiyo na wewe unaenda ukachore tatuu, pole wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajaribu, kama umetoka nazo nje ya wokovu is okay. Lakini tatuu unayochorea ndani ya wokovu, hiyo ndio inayokupeleka jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 6:19, alafu tutasoma Luka 1:9 na tutaenda kuomba. Ramasikarabo.
Luka 6:19 inasema, na manukato yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote.
Uwezo ulikuwa ukimtoka, sio roho. Watu walitaka kumgusa Yesu kwa sababu nguvu zilikuwa mpaka ndani ya nguo zake. Kwa hiyo watu walikuwa wakigusa nguo, wanagusa nguvu, alafu zile nguvu zikiingia watu wanapona. Ninapotamka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nguo zako zilizopotea, zilizoibiwa, zozote zile zikavaliwe na nguvu za Mungu zisizokuwa za kawaida, ili kama zinatumika kinyume na maisha yako zisiendelee kutumika kule. Kwa mamlaka takatifu ya jina la Yesu, tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kudeclare, wakati tunajiandaa na mkesha, Mungu akakusaidie kila kilicho cha kwako kikafunikwe na nguvu za Mungu, including your phone, kama umeipata kihalali. Kama simu yako ni halali, naiombea toba kwa damu ya Yesu ikafunikwe na nguvu za Mungu. Kila unachochati kikabebe utukufu. Watakatifu, unaweza ukapokea message ikavuruga siku yako nzima, si ndio? Ndivyo hivyo hivyo watu watapokea message kutoka kwenye simu yako na watasema heri huyu mtu alizaliwa, heri huyu mtu yupo, jinsi anavyo text is as if is in my mind. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama anajua ninachowaza. Mungu amzidi kumbariki fulani. Simu yako ikatembee na utukufu, maisha yako yakatembee na utukufu. Wakati huu unapofungua moyo, linaposomwa hili andiko, Mungu akasaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Fungua moyo wako nikalisome mwenyewe. Fungua Luka Sura ya 9. Kitabu cha Mtakatifu Luka sura ya 9. Sema, Bwana Yesu, naomba unitakase, naomba unisamehe. Ninapokea kwa mamlaka ulionipa damu yako Yesu. Ninapokea kiwango kipya cha nguvu, cha uweza, cha mamlaka, cha upako, cha mafuta na tabia mpya. Ramasakaraboria rimasakaraboria kasia riko ria mandarabasika. Mungu ananiambia unapolisoma hili andiko, tunamaliza. Kwa hiyo weka Biblia yako pembeni ukiweza, kwa taratibu. Mungu ananiambia unapolisoma hili andiko, kuna watu nawavika huo uweza. Wako wawili Mungu anawainua ambao kazi wanaanza sio muda mrefu, less than Monday, kuanzia Jumatatu kuna mtu namuona anaingia kwenye ofisi ya tofauti. Namuona mtu anaingia kwenye ofisi in the realm of the spirit. Mungu ananiambia ninaanza kumtumia, ninaanza kufanya naye kazi. Mungu wa Israeli, miaka 10 ndani ya mwaka mmoja, kwa kuwa wameomba toba Yesu, nasema asante. Ninapolisoma hili andiko, Mungu anaachilia hiyo nguvu juu ya watu. Fungua moyo wako, na kwa kadiri ya kiu kilicho ndani yako ndio nguvu zinazoachiliwa. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, kwa jina lingine wanafunzi, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mungu ameita watu ndani ya Yadah na anajua kwenye familia zao kuna pepo, kuna maradhi. Kwa hiyo ananiambia nimeita makuhani ndani ya Yadah na ninakwenda kuwapa nguvu juu ya pepo na juu ya maradhi. Anasema akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mafuta juu ya nguvu za giza. Wakati wa kudanganywa umeisha. Wakati wa kutumiwa vipawa umeisha. Wakati wa kudanganywa, wa kutumika isivyo kikusudi umepita. Mungu ananiambia my time has come to be glorified and I am restoring my power in the church.